Lady alikuwa anaendelea kuomba tu, alikuwa anaendelea kuomba kwa my vision, alikuwa anaendelea kuomba. Dorcas akajitenga, akateremka kwa ile mlima ndogo, akaenda kuomba peke yake, akaenda kuomba peke yake.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, it's been quite some times since we discussed or talked about these prophecies that our men of God of the country are giving us concerning the leaders. Because, you know, majority of the people normally say that why is it that some of the pastors, some of the prophets, they only talk about politics? And that one brings me to this question that I want to ask you. Do you really believe that there is always prophecy concerning politics? Like there is always that man of God that God is using to prophesy on the things that are happening or the things that are going to happen, more so in Kenya. Some people claim that all these men of God are ni wenye wamenunuliwa, ni wale wa brown envelope. I don't know, because one thing I normally say is that I can't really discuss deep about these men without knowing how far they've gone, they've walked with God. Because you see, for you to be allowed to have a church, or maybe for you to have a church, to have congregation, to have people that listen to you, it means that there is something that you have that maybe not everybody will see what you have. Let me just say that. Not everybody will really see what you have and maybe congratulate you or maybe support you. But in this, Prophet Tito Limo is talking about a prophecy, is telling us about a prophecy between the First Lady, that is Rachel, and Dorcas Rigathi, Anne Waiguru, William Ruto, and all that. So what I want us to do is very simple. I want you to listen to this prophecy. And then after listening to it, you as a person, you literally tell me what you think concerning this prophecy, because personally, I've told you that I can't discuss more about it. But you can tell me what you think. You can listen to it, and then after listening to it, you tell me what you think. Do you really think that it's right? Do you really think that it's true? Do you really think that it's something that can happen, or it's something that is going to happen, or it's something that has ever happened? You know, for those who've been following this for quite some time, I think you're in a better position to tell me, Boni, this thing has happened, this thing that is saying happened, blah, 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 and all that. And then I think we'll be good to go. Just listen, and then you tell me what you think.
I just want to alert the Church of Kenya, the Church of God in Kenya. The Church of God in Kenya, you have been attacked and you are not aware. Kanisa la Yesu la Mungu hapa Kenya limekuwa attacked, but they are not aware. Watumishi wamekuwa attacked, but they are not aware. They are not aware. Na hii imefanyika through politics, imefanyika through politics. Na ni ile ile kwaya walisema, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni, kumbe ndani ni. Do you remember, ni wangapi mnakumbuka nikitoa ile prophecy ya First Lady wa Kenya? Ya First Lady wa Kenya. Nilitoa prophecy nikisema hivi, niliona First Lady wa Kenya na Second Lady wakienda kwa maombi kwa mlima. Wakienda kwa maombi kwa mlima kuomba. Najua wengi mnakumbuka, wale ambao mumeanza kunifuata kitambo. Wakati huo Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, alikuwa makamu wa rais. Lakini nikaja nikasema vizuri kwamba naona First Lady, mama mke wa rais, na mke wa makamu wa rais wakienda mlimani kuomba, na wakapanda kwenye mlima mmoja mkubwa. Hiyo prophecy iko kwa YouTube. Although videos ni nyingi hapa kwa hii YouTube yangu, lakini hiyo wakaenda kuomba. Na wakati wamepiga magoti kuomba, nikaona Dorcas ambaye ni mke wa aliyekuwa deputy president. Wakati huo alikuwa deputy president, bwana yake alikuwa deputy president. Nikasema kwamba Dorcas akaamka, akaacha mwenzake kwa maombi, akateremka, sio kupanda, aliteremka. Aliteremka, sio kupanda, aliteremka kwa mlima mdogo pale chini, akateremka pale chini kwa mlima mdogo. Najua mnakumbuka wale, you remember very well. Akateremka pale chini kwa mlima ndogo, mlima ndogo. Underline the word mlima ndogo, mlima ndogo. So na kulikuwa na kama ukungu hivi, kulikuwa na mawingu. So wakati Dorcas aliacha mwenzake peke yake akiomba, First Lady alikuwa anaendelea kuomba tu, alikuwa anaendelea kuomba. Kwa my vision alikuwa anaendelea kuomba. Dorcas akajitenga, akateremka kwa ile mlima ndogo, akaenda kuomba peke yake. Akaenda kuomba peke yake. And then wakati ambapo First Lady anaendelea kuomba, wingu ikashuka. So wingu iliposhuka, yeye hakuacha maombi, aliendelea kuomba. But Dorcas niliona ameomba kidogo na ni kama alichoka na maombi, akaanza kufanya vitu zingine pale kwa ile mlima ndogo ambaye aliteremka hapo. Now kukawa na mwangaza inatokea, ni kama jua inaamka, ni kama jua inaamka. Katika ile mlima ikaongezeka milima tatu, ikaongezeka milima tatu. Mlima moja ikakuja, sasa ikawa ni milima tatu. Ile ya katikati First Lady yako pale, kuna hii ya upande wa kulia na hii ya upande wa kushoto. Unakumbuka vizuri nikisema hii ya upande wa kushoto ilikuwa ni Mount Elgon. Ilikuwa ni Mount Elgon. Upande wa kushoto ilikuwa ni Mount Elgon. Na upande wa kulia nikasema ile mlima ilijitokeza ni Mount Kenya. At that time bado Dorcas alikuwa kule chini kwa ile kamlima ndogo. So ndani ya hiyo mlima, hii mlima ya upande wa kulia ilikuwa na ice, ilikuwa na ice, ilikuwa na kama barafu hivi. So ikaja na picha, kulikuwa na picha ya mtu hapo juu. Nikaangalia ni mtu, kuangalia ni mtu, nikaona ni mwanamke. Hii mlima ya pande hii nikaona ni mwanamke, pande hii nikaona ni mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ni Anne Waiguru. Alikuwa ni Anne Waiguru juu ya hiyo mlima ambayo ilikuwa na ice, ilikuwa na, ni ice ama snow, I don't know, barafu. Unaona? Alafu hii mlima ingine upande huu Mount Elgon ilikuwa na mwanaume prayerful, prayerful man. So hapa kwa Mount Elgon walikuwa wanaomba rapatoskeleve yano salaba, mwanaume. Hii ya katikati ilikuwa ni First Lady na hii ya upande huu ilikuwa ni Anne Waiguru. So Anne Waiguru wakati nilimwangalia hivi, na yeye akaanza kuomba, akaanza kuomba. Ni milima ambayo ilikuwa imetoshana, ilikuwa imetoshana. So lakini ya First Lady ilikuwa imeinuka kidogo, ingine ilikuwa hapa hivi na ingine ilikuwa hapa. So wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Dorcas ako kule kule chini kwa mlima ndogo, na hiyo ilikuwa ni kabla ya impeachment ya deputy president. Watu labda hawakuelewa nilikuwa labda nimeonyeshwa nini na Mungu, lakini kila mtu alikuja kuelewa kwamba ni nini ilikuwa inafanyika. Unaona ni nini ilikuwa inafanyika.
So Dorcas akaacha kuomba. Dorcas akaacha kuomba. Dorcas akaacha kufanya nini? Kuomba. Dorcas akaacha kuomba. Akaacha kuomba, akawa amerelax, amekaa tu. Na hao wengine wanaomba, hao wengine wanaomba. Upande huu Ana anaomba, mama anaomba, pande ile ule mwanaume anaomba. Alikuwa amevaa suti, alikuwa amevaa suti na tai ya green, alikuwa amevaa suti na tai ya green. Wakawa wanaomba, wakawa wanaomba, wakawa wanaomba. Sasa vision yangu ikawa imeishia hapo. Baadaye nikaja nikaprophesy impeachment, na ikatokea kwamba First Lady, tunajua vizuri kwamba First Lady alikuwa anatembea na Second Lady. Hata wakati walipoapishwa wakawa marafiki mno, lakini nikaja nikawaambia kutakuwa na utengano, kutakuwa na utengano, huyu hatakaa na huyu tena, kuna tofauti, wanaenda kuachana. Hakuna mtu alikuwa anajua ni kwa njia gani, because we used to know that these are two friends. Ukiangalia kwamba mmoja ni mke wa rais na mmoja ni mke wa mdogo wa rais, makamu wa rais. So ile urafiki ilikuwa so closed. But kabla hawajaachana nilikuja kuwaambia niliyoyaona. Nilikuja kuwaambia niliyoyaona kupitia ile njozi, kupitia njozi ile. Unaona? Sasa kumekuwa na maswali. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, "Prophet, will Gachagua come, is Gachagua coming back as a deputy president?" I think hiyo ndio maswali niliulizwa na watu wengi, kwa wengi waliniuliza, sio mmoja. Wakaniuliza, je, Rigathi Gachagua atarudi tena kama deputy president? Wanauliza, je, Gachagua atarudi tena kama deputy president? Will Rigathi Gachagua, unaona sasa? So nikawa ninaangalia na tafakari, najaribu kutafuta jibu kwa undani kwamba kwani watu wanauliza hiyo swali, ni nini ambayo imefanyika mpaka watu waweze kuuliza hiyo swali, mpaka watu waweze kuuliza hiyo swali. Watu wanauliza, je, Gachagua atarudi kama makamu wa rais? Tujibu Prophet, tuambie, tupatie majibu. Na kama kawaida, mimi mkiniuliza swali huwa ninawajibu. Wengi huwa wananiuliza, "Prophet, mambo ya mpira." Kama Sunday watu wananiuliza mambo ya mpira. Nikauliza Arsenal wanacheza saa ngapi? Ilikuwa saa 8. Haya, nikatabiri. Sasa shida ya watu wa mpira, ukitabiri, kwa mfano utabiri, kuna wale watu walikuwa wanangoja Arsenal ishindwe labda. So nikitabiri hiyo, na ni watu wameniuliza tu, nikitabiri hiyo Arsenal ikishinda, wale walikuwa hawataki ishinde wanaanza kunishambulia. Unasikia wanasema, "Ai, ng'ane yawa, kwani siku hizi kanisa inahubiri mpira?" Bado sijamaliza prophecy ya Gachagua.